Bingwa tena.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Jezi nzuri inaonekana vizuri Young Africa.
Yanga oye, mwakani bingwa tena.
Sawa. Hiki ambacho tayari umeshafika hapa mapema kabisa, pengine nini ambacho kinakufanya uwe na hamasa zaidi kuhakikisha haukosi siku hii ya leo?
Yaani kinachonifanya hamasa kwanza kufurahia siku yetu leo, pili nataka kumuona huyo wataplay namba 6, tatu pia nimekuja kumwagilia moyo na kuwaona wachezaji wapya na timu yangu pendwa. Yeah.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Mchezaji kwa kweli napenda kuwaona wote. Wote, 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 ila sana huyo namba 6. Huyo namba 6 ndo natamani sana kwa sababu ni kama surprise. Ndo tunaisubiria kwa hamu.
Kwenye hawa ambao wameshasajiliwa, usajili gani ambao ulikufurahisha zaidi?
Usajili ulionifurahisha sana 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 wa Shalulile.
Shalulile.
Sasa hivi mimi mwenyewe najiita Mama Shalulile.
Anashangiliaje vile?
Shalulile anashangilia, anafanya hivi, anafanya hivi, afu anapiga magoti kama anapiga Yeah, asante.
target man. Sawa, kila la heri.
Haya, asante. Mimi naitwa Mama Modo.
Mama Modo.
Mama Modo.
Naonekana Mama Modo.
Asante na
Sawa, Mama Modo huyu amezungumza, shabiki wa Young Africans. Kama ambavyo tunazungumza hapa, tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa, wengine ndio kama tunavyotazama. Mambo?
Sawa.
Kwema?
Fresh.
Umependeza?
Asante.
Kwenye shughuli ya mwananchi.
Ya, kama kawaida. So Ah?
jezi iko wapi sasa?
Jezi. Jezi ni hapa. Jezi sio lazima hata tukivaa hivi sio mbaya kwa sababu sisi tunaenda kuperform wenyewe wasanii.
Mtani akikuona atasema mbona kama jezi ni mbaya ndio maana hamjavaa.
Hapana, jezi nzuri na tunamshukuru sana GSM kwa kutoa jezi nzuri. Shukrani zote ziende kwake. Yeah.
Kitu gani unategemea kwenye siku ya leo?
Siku ya leo ni burudani tu enjoy live, yeah, na Azam TV. Yeah, burudani kwa wote. Yeah.
Young Africans mabingwa mara 5 mfululizo. Kwa kikosi ambacho unakitazama ama unachotarajia kukiona siku ya leo, unategemea kwamba Young Africans watafanya vizuri tena msimu ujao?
Ubingwa huko pale pale, mapora watabakia, makora watabakia kule kule. Sio na jana jana penyewe jana amefungwa mechi ile. Yaani mechi timu ya Kenya inawafunga kweli. Wale ni mabwabwa.
Tukio la jana umelishuhudia lakini?
La kuhusu Nimelishuhudia lakini hiyo ilikuwa ni happy birthday tu.
La Simba.
Yeah.
Kitu gani ambacho amekifanya umekiona ni kikubwa pengine ambacho hakijawahi kutokea kwa Young Africans?
Walichokifanya kikubwa ni kile nilichokiona kikubwa, siwezi kuwa mnafiki, ni kile cha juu kuwasha taa, kuchora bajaji, pikipiki. Kusema kweli amenifurahisha japokuwa ni watani zangu, lakini hongera, acha tuwape tu. Ya.
Haina comeback.
Na?
Haina comeback.
Haina comeback ile. Ile Yanga hatuwezi hadi tujichange sana. Yeah.
Wengine wanasema matamasha la Simba limekuwa likifanya vizuri kuliko tamasha lolote hapa. Hilo mnakubali?
Hilo tunakubali, lakini mashabiki wa Simba wajitokeze sana kwa wingi uwanjani, wana juhudi wajitokeze sana kwa wingi uwanjani. Yeah.
Kama shabiki unazungumza hivyo kwamba kuna vitu Simba wamewazidi, pengine ujumbe wako ni upi kwa viongozi ukiongozwa na Ally Kamwe ambaye pengine yeye anaweza kuwa ni kiongozi kwenye kuandaa matamasha?
Kwa viongozi wa Yanga wao hata muda mwingine wanakopi, wanaangalizia kwa watani zao, kuna kitu wanajifunza. Jifunze kwa mtu ndio hivyo. Yeah.
Shukrani.
Yeah, asante.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.